Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam dhidi ya Geita Gold kutoka kule Geita. Na mbele yenu ni Geita ambao ni wageni. Tutazungumza na kocha msaidizi Choki Abed, lakini pia tuko na captain Geoffrey Manyasi ambao wote watazungumzia maandalizi ya timu kuelekea mchezo huo utakaochezwa kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Coach Choki Abed, timu baada ya kuwa imepata matokeo yasiyoridhisha kwa kipindi kirefu, mchezo wa mwisho wa raundi iliyopita timu yako ilifanikiwa kupata matokeo chanya na sasa unakwenda kupambana na bingwa mtetezi Simba Sports Club kesho. Maandalizi yalikuwaje, na labda kwa kifupi tu mchezo huu unaweza kuuzungumziaje kiufundi?
Asante sana mpendwa mtangazaji, kwamba kama ulivyosema ni kwamba timu yetu tunamshukuru Mungu tumefika salama na timu iko vizuri kabisa, na tunaiheshimu Simba, lakini hatuihofii kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo tukitaka tustaki tutapambana nayo. Kwa hiyo pamoja na ubora wao, na wao ni timu wana mapungufu yao tumeshayaona. Kwa hiyo tutawalazimisha watengeneze mapungufu zaidi. Tunaahidi mchezo wa kesho tumekuja kutafuta pointi 3 muhimu sana kwetu sisi kwa sababu tuko chini kabisa. Asante sana.
Asante sana mwalimu. Na sasa shabiki, yes.
Shabiki, Ni kwamba kesho tuna mchezo muhimu sana, mchezo wa mabingwa watetezi. Tunauheshimu sana mchezo huo, lakini hatuwahofii kwa sababu ni sehemu ya mchezo wetu wa mpira, lazima tutakutana sote. Kwa hiyo tunaamini mipango mikakati yetu tuliyofanya ikienda jinsi tulivyojipanga tunapata matokeo kesho. Kwa hiyo wewe kama mshabiki wetu njoo kifua mbele, usiwe na wasiwasi wowote. Sisi kesho tuna mipango ya kuchukua pointi 3 muhimu sana kwetu sisi. Asante sana.
Asante sana mwalimu.
Mungu pia tulipata majeraha madogo, lakini wote wachezaji wetu tunawategemea wako vizuri kabisa na wana morali na mechi hii, wakitarajia ichezwe hata hivi punde. Wako vizuri kabisa.
Sawa.
Asante sana. Swali lako zuri. Timu ya Simba lazima tukubali, lazima tuiheshimu. Hatuwezi kukurupuka tu kuishambulia tu. Tutashambulia na kuzuia. Narudia tena, tutashambulia na kuzuia. Hatuwezi kushambulia tu. Kushambulia na kuzuia ni mifumo pia. Asante sana. Narudia tena kusema tunawaheshimu Simba kwa performance yao ya mechi hizi mbili. Kwa hiyo na sisi mipango mikakati yetu ni kutaka kuvuruga performance yao kwetu sisi. Tunaheshimu performance yao iko juu, lakini na sisi pia performance yetu itakuwa juu kulingana na wapinzani wetu tunaocheza nao. Huu mchezo wa mpira unachezwa na wachezaji wote. Hatuwezi kuacha kucheza tukaenda wote kwa Bernard Morrison. Tumekwisha fanya tafiti zetu ni nani anamsababisha Morrison awe nyota. Kwa hiyo tutamzuia yule. Asante sana.